Kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Wakati huo dunia yote ilikuwa na lugha moja na msemo mmoja. Watu walipoelekea upande wa mashariki wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari, nao wakaishi huko. Wakasemezana wao kwa wao, njooni tufyatue matofali na tuyachome vizuri kwa moto. Walitumia matofali badala ya mawe na lami kwa ajili ya kushikamanishia hayo matofali. Ndipo wakasema, njooni tujijenge mji wenye mnara ambao utafika hadi mbinguni, ili tujipatie jina, tusije tukatawanyika usoni pa dunia yote. Lakini Bwana akashuka ili aone mji na mnara ambao wanadamu waliokuwa wanaujenga. Bwana akasema, ikiwa kama taifa moja wanaozungumza lugha moja wameanza kufanya hili, basi hakuna lolote watakalopanga kufanya ambalo halitawezekana kwao. Njooni tushuke tuvuruge lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Hivyo Bwana akawatawanya kutoka mahali pale kwenda katika dunia yote, nao wakaacha kujenga huo mji. Ndiyo maana pakaitwa Babeli, kwa sababu hapo ndipo Bwana alipoivuruga lugha ya dunia nzima. Kutoka hapo Bwana akawatawanya katika uso wa dunia yote. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Miaka miwili baada ya gharika, Shemu alipokuwa na miaka 100 akamzaa Arfaksadi. Baada ya kumzaa Arfaksadi, Shemu aliishi miaka 500 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Wakati Arfaksadi alipokuwa na miaka 35 akamzaa Shela. Baada ya Arfaksadi kumzaa Shela, aliishi miaka 403 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Shela alipokuwa na miaka 30 akamzaa Eberi. Shela baada ya kumzaa Eberi aliishi miaka 403 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Eberi alipokuwa na miaka 34 akamzaa Pelegi. Baada ya Eberi kumzaa Pelegi aliishi miaka 430 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Pelegi alipokuwa na miaka 30 akamzaa Reu. Baada ya Pelegi kumzaa Reu aliishi miaka 209 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Reu alipokuwa na miaka 32 akamzaa Serugi. Baada ya Reu kumzaa Serugi aliishi miaka 207 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Serugi alipokuwa na miaka 30 akamzaa Nahori. Baada ya Serugi kumzaa Nahori aliishi miaka 200 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Nahori alipokuwa na miaka 29 akamzaa Tera. Baada ya Nahori kumzaa Tera aliishi miaka 119 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Tera alipokuwa na miaka 70 akamzaa Abrahamu, Nahori na Harani. Hawa ndio wazao wa Tera. Tera aliwazaa Abrahamu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Loti. Tera alipokuwa bado hai, Harani akafa huko Uru ya Wakaldayo, nchi alimozaliwa. Abrahamu na Nahori walioa. Mke wa Abrahamu aliitwa Sarai na mke wa Nahori aliitwa Milka. Milka na Iska walikuwa watoto wa Harani. Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamchukua Abrahamu mwanawe, Loti mwana wa Harani mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka kwa pamoja katika Uru ya Wakaldayo kwenda nchi ya Kanaani.
Lakini walipofika Harani wakaishia huko. Tera alikufa huko Harani akiwa na miaka 205.